Lakini kwa sasa tukaangazie kuhusiana na suala hili la siku ambayo inaadhimishwa duniani Kiafrika Oktoba 21 kama siku ya haki za binadamu, ambapo ripoti ya mkutano wa 77 wa haki za binadamu uliofanyika jijini Arusha mwaka jana 2022 23 mwezi Oktoba ulitaja mapinduzi ya kijeshi na vita katika baadhi ya mataifa ya Afrika kusababisha ukiukwaji wa haki za binadamu.
Baadhi ya matukio yanaashiria nchi mbalimbali kukwepa uwajibikaji wa kulinda haki za binadamu. Matukio hayo ni pamoja na kujitoa katika itifaki ya Mahakama ya Haki za Binadamu Afrika pamoja na kuzuia watu wake kufungua kesi zinazohusu haki za binadamu. Na katika kujadili hili hapa studioni tuko naye wakili Rosie Omuga kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Rose, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni wakili msomi ama wakili tu?
Mawakili wote ni mawakili wasomi.
Maana ukisikia wakili kuna wakili msomi, wakili.
Hauwezi kuwa wakili bila kuwa wakili msomi.
Aha. Kwa nini hii siku inaadhimishwa leo hapa Afrika?
Inaadhimishwa leo kwa sababu leo ni kumbukumbu ya kupitishwa kwa mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, ambao ni mkataba muhimu sana kwa haki za binadamu Afrika. Kwa hiyo siku ya leo ina mark siku ambayo mkataba huu ulikuja kufanya kazi. Yes.
Nyinyi ni watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Hali ya upatikanaji wa haki za binadamu ukoje?
Endelea.
Tunaweza kusema hali ya haki za binadamu Tanzania imeshuhudia maendeleo na changamoto kwa wakati mmoja. Kwa sababu wakati tunasherehekea kwamba Tanzania imeendelea, kuna baadhi ya sheria zimebadilishwa, kuna baadhi ya vitu vya kihaki vinafuata, bado kuna changamoto. Kwa hiyo ni balance ya maendeleo na changamoto. Kwa hiyo tunapomark siku kama hii, tuna acknowledge vyote kwamba hali ya haki za binadamu imeprogress, hali ya kupata haki za binadamu Tanzania imeendelea, lakini bado inagubikwa na changamoto nyingi sana.
Changamoto kama zipi?
Kwanza kuna ufinyu wa uhuru wa habari, lakini pia kuna uvunjifu mkubwa sana wa haki za kikatiba ambao hata tukiangalia mwaka huu 2024 tangu unaanza tumeshuhudia wote matukio mengi sana yanaripotiwa makubwa ya kutisha uvunjifu wa haki za binadamu. Watu wanakamatwa kiholela, ukatili wa kijinsia umeongezeka, lakini pia kuna sheria ambazo bado tunazo zimepitishwa kabisa, lakini ni kandamizi, zinavunja haki za binadamu.
Kama sheria gani?
Kuna sheria ya makosa ya mitandao, kuna sheria ile inayo ya kielektroniki na mawasiliano ya posta. Hizi sheria na kanuni zake, kwa ufupi, wadau wengi sana wameshazipigia kelele. Zinaminya uhuru wa habari kwa namna moja au nyingine. Kwa wakati tunasherehekea kwamba Tanzania imesogea mbele, imepiga hatua, Afrika nzima imesogea mbele kwa kuwa na mikataba muhimu kama hii ya haki za binadamu, bado changamoto ni nyingi katika upatikanaji na ulinzi wa hizi haki hasa katika mataifa ya Afrika.
Tumeshuhudia matamko mengi sana wakili Rose kutoka kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutokana na matukio kadha wa kadha, watu wakipotea, vyombo vya habari vikifungiwa, watu wakidhalilishwa kwa namna moja ama nyingine. Matokeo yake huwa ni nini baada ya nyinyi kutoa matamko kama yale, aidha ya kulaani ama kutoa wito wa kuchukuliwa hatua?
Kama taasisi ya haki za binadamu kubwa na inayoaminika, matamko yetu yana impact. Mara nyingi tunapokemea au tunapotoa hizi taarifa, tunaona reaction. Kuna matokeo ya moja kwa moja na kuna matokeo ambayo sio ya moja kwa moja. Kwa hiyo matamko yetu tunapoyatoa huwa yanafika mahali husika na majibu huwa yanapatikana. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo tuna respond kwenye matukio ya ukatili na tunaweza kusema yanafika.
Yakifika, kwa mfano unakuta mmetoa tamko labda watu wamepotea ama watu wametekwa. Lakini bado tunaona, unashangaa mmetoa matamko, baada ya muda fulani mtu mwingine anatekwa, mtu mwingine anapotea. Matamko peke yake yanatosha?
LHRC haifanyi matamko peke yake. Kuna njia nyingine ambazo tunafanya kurespond kwenye haya matukio yanapotokea. Kwa hiyo mtu anapofanyia ukatili, tamko ni moja ya response ambazo LHRC inatoa, lakini huku kwa grassroots na ground tunafanya njia za kufuatilia. Kwa watu wanahitaji msaada wa kisheria tunawapa msaada wa kisheria, lakini pia tunaenda mbali mpaka kufuatilia kwenye hizi mamlaka kuhakikisha kwamba haki inasimamiwa.
Na mara nyingi hii misaada ambayo mnakuwa mnatoa ni msaada kama unavyosema msaada, mfano mtu ana tatizo la kisheria, msaada mnaompa unakuwa na malipo yoyote au bure kabisa?
Yes. Hapana, LHRC inatoa msaada wa kisheria bure kabisa bila malipo yoyote.
Hizi taarifa zinawafikiaje wananchi wa hali ya chini kabisa?
Tuna watu tunaofanya nao kazi, lakini pia LHRC ina mfumo na tunafanya kazi na wasaidizi wa kisheria. Kwa hiyo hizi taarifa ukiachana na kwamba sasa hivi LHRC ina platforms zake za online na inajulikana tayari, sio lazima tuwepo grassroots ili taarifa zitufikie. Tuna namba za simu ambazo ziko wazi, lakini pia kuna mfumo ambao ni accessible kwa public nzima, unapatikana, na kuna namba ambazo pia unaweza kuaccess kupata. Tunatumiwa message, tunapigiwa simu na mawasiliano yetu yako wazi sana kiasi kwamba watu ambao wako chini wanafanya kazi na LHRC wanaweza kutufikia. Kwa mtu ambaye hawezi kutufikia sisi, anawafikia wale na taarifa zinatufikia.
Mfano kuna masuala mfano kama ile ndoa za utotoni. Kesi imekuwa ikiendeshwa mara kadhaa. Mna LHRC mnashirikiana vipi na hizi taasisi ambazo huwa zina champion au zinakuwa kinara? Mfano kama ile Msichana Initiative na vingine, mnashirikiana nao vipi ili sasa kuweza, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa haki za binadamu.
LHRC ni mdau mkubwa wa mashirika mengine yanayotetea haki za binadamu. Kwa hiyo kwenye issues ambazo zinahitaji collective response, tuna wadau ambao tunafanya nao kazi, lakini sio mara zote tunafanya kazi peke yetu. Hawa watu huwa tunakutana nao, tunapanga nao mikakati na at the end of the day tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba haki zinapatikana.
Na nimesikia hapo umesema hali kidogo sasa hivi ina kama inaenda kutengemaa hivi. Kwa kiwango gani ukijaribu kufananisha na miaka labda 5 au 10 iliyopita?
Kwa mwaka huu specifically, hali kidogo tunaweza kusema imedorora ya haki za binadamu. Na hii ni tamaduni. Mara nyingi tunapokuwa tunakaribia kwenye chaguzi huwa matukio yanaongezeka kwa kasi sana. Tukiangalia 2019, 2020 hali ilikuwa kama hii, worse, lakini kwa takwimu tunaweza kusema mwaka huu matukio yameongezeka ya ukatili, uvunjifu wa haki za binadamu umeongezeka, na tumeshuhudia wote, mengine yamefika kwenye medias kubwa, mengine hayajafika, lakini so far tunaweza kusema tukilinganisha labda na mwaka jana, mwaka huu matukio yameongezeka kwa kasi.
Mi naomba nikupeleke kwenye haki za wanawake na watoto.
Ndio.
Afrika imepitisha mikataba kadhaa hivi karibuni. Wewe kama mwanasheria tena muhimu kabisa wa LHRC, unaona kuna maendeleo gani katika hilo? Na je, tunatekeleza sisi nchi mbalimbali za Afrika?
Kama Tanzania kuna mkataba wa Maputo Protocol kwenye haki za wanawake na Tanzania ime ratify. Kwa hiyo tunaweza kusema kama Tanzania tuna embrace haki za wanawake, na kwa kiasi kikubwa serikali na wadau mbalimbali wa haki za binadamu wamejitahidi sana kwenye hili swala, maana katika uvunjifu wowote wa haki za binadamu wahanga wakubwa sana huwa ni wanawake na watoto. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa Tanzania tumejitahidi kwa kiasi chake, lakini matukio yanazidi kuongezeka. Na tatizo linaweza kuwa lisiwe sheria tu. Tuna mila na desturi kama Afrika ambao moja kwa moja zinatuvunjia sisi wenyewe haki zetu. Kwa hiyo sheria zipo, lakini pia bado kuna umuhimu wa wananchi kuelimishwa juu ya hili swala, especially haki za wanawake.
Kuna kitu amezungumzia hapo, amesema imani issue ya mila zetu na desturi. Nilipata kusikia kwamba miaka 16 unahesabika wewe unaweza kuolewa.
Ni sheria.
Ni sheria.
Kwa ridhaa ya mzazi.
Lakini sasa mtoto si tunaamini mpaka miaka 18 wewe ndio unakuwa mtoto. Hiyo inakaaje?
Kuna mkanganyiko wa umri wa mtoto kwenye sheria. Kwenye sheria ndoa inatambua miaka 16 kwa ruhusa, 15 I think kwa ruhusa ya mzazi unaweza kuolewa, lakini huwezi kupiga kura kabla hujafikisha miaka 18.
Yes, 15 eh. Ehe.
Unatakiwa chini ya uangalizi mpaka miaka 18. Kwa hiyo kuna mkanganyiko wa mtoto ni nani kwenye sheria, lakini so far inategemea na context wewe unatumia kwa wakati gani. Ila baadhi ya ni swala ambalo limepigiwa kelele sana, na kuna case ambayo alishinda
Sana.
Rebecca.
Rebecca, yeah, Rebecca Juma.
yes, kuhusu umri wa mtoto. Kitu ambacho ni swala ambalo linasumbua wadau wa haki wengi kwa sababu sio sawa. Miaka 16 bado ni mtoto. Yes.
Okay. So, samahani kidogo. Sheria inasema miaka 15 unaweza kuolewa. Sheria yetu, si ndio? Lakini saizi tumeona ukiongozwa na Waziri Gwajima amekuwa kidedea inaposikika kuna ndoa chini ya miaka 18, amekuwa rubani mzuri sana wa kuhakikisha anaistopisha. Kwa hiyo hiyo inakaaje kwa sisi wananchi, tuelewe vipi sasa? Kwamba tunakwenda kinyume na sheria zetu tulizozitunga wenyewe au ndo tunachochea ziboreshwe?
Bado ni Tunachochea sheria ziboreshwe kwa sababu kiukweli ndoa za utotoni, ukiachana na sheria, sio swala ambalo linatakiwa lishabikiwe, kwa sababu mtoto hana uwezo wa kulea familia, mtoto hana hata uwezo wa kuconsent kuolewa. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi tuendelee kulipigania ili sheria ibadilishwe kabisa, isomeke kwamba at least miaka 18. Maana bado ni mvutano na ni kitu ambacho sio sawa, lakini tumeshuhudia kwa jamii zetu ni sehemu nyingi sana watoto wanaolewa the moment anamaliza darasa la 7, na kwa ambao hawajasoma miaka 13, 14, 15 mtu anatolewa mahali anaolewa. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji bado nguvu, linahitaji bado kelele ili sheria hiyo iondokane kabisa na ibadilishwe ili iweze kureflect ustawi wa mtoto.
Wakili, mimi nataka ni tuzungumzie pia upande wa haki za kidigitali. Hizi ni sehemu pia ya haki za binadamu hivi sasa. Ulidokeza kwamba kuna uhuru wa kujieleza pia na uhuru wa habari umeshuka, sio mkubwa. Lakini ukitazama hapo, tukisalia hapo kwa watoto ambapo Ruki alikuwa anazungumzia, kuna ukiukwaji mkubwa sana wa haki za watoto kwenye mitandao ya kijamii. Nyinyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba faragha za hawa watoto zinalindwa na labda hakukui na huu ukiukwaji wa haki zao katika majukwaa mbalimbali ya kidigitali?
Moja ya kitu kikubwa ambacho LHRC inafanya ni kutoa elimu kwa umma. Tunaamini kwamba empowerment ni msingi wa mabadiliko. Vitu vingine watu wanafanya pasipo na kujua, au vitu vingine hawajui madhara yake. Na katika hili LHRC inawawezesha kwa kuwapa elimu, lakini pia kwa watoto ambao wako matatani tuna kitengo cha kuhudumia na kusaidia watoto ambao wako in conflict with law, lakini pia cha kuhakikisha watoto hawaingii kwenye hizi hatari. Maana hivi vitu vikishatokea, you learn kwamba vinatokea namna gani. Kwa kutoka kwenye hizo pattern ambazo mara nyingi zinakuwa documented kwenye ripoti zetu za kila mwaka, tunajua ni wapi kwenye shida, ni wapi tu invest nguvu. Lakini so far LHRC inatoa elimu, inatoa msaada wa kisheria kwa wote, watu wazima na hawa watoto.
Kama ulivyosema, wanawake wanakuwa wahanga wakubwa, lakini hata ukiangalia pia kwenye majukwaa ya kidigitali ushiriki wao ni mdogo na bado tunapambania haki sawa. Tunafanyaje?
Ushiriki wa wanawake ni sehemu kubwa sana ya population, na kuwafikia pia ni kazi. Chini kwenye grassroots bado wanawake hawajafikiwa ipasavyo. Wanawake hata ukienda kule chini, ili tuseme umeenda kuweka station mahali ili umfikie mwanamke, itabidi mwanamke kwanza amalize majukumu yake ya nyumbani ndo arudi, ndo aje kukufikia wewe. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo ni ya mjini kuwafikia wanawake ni rahisi, na tunaweza kusema wanawake, hata ukiangalia kwenye mitandao ni wengi ambao wako kwenye mitandao ni wanawake ambao wako maeneo ya mjini. Kwa hiyo kwanza kabisa kumfikia mwanamke bado ni changamoto, lakini pia willingness ya wanawake wao bado kunahitajika elimu kubwa kumuelimisha mwanamke. Kwa sababu as much as tunadhani tumefikia wanawake wengi, tukirudi kwenye grassroots bado tuna uhitaji wa kumfikia mwanamke, kumpa hizi taarifa za kumwamsha yeye na kuongeza ushiriki wake.
Rose, inakuwaje kama haki za binadamu inavunjwa na wenye mamlaka? Tumeshuhudia matukio kadhaa. Kwa mfano tukio la hivi karibuni tumeona kesi ya Afande, na juzi tu imeamuliwa kwamba hana hatia. Lakini pia hivi karibuni tumeshuhudia kupotea kwa watu, kutekwa. Mtu leo kapotea, kesho unaambiwa anashikiliwa na polisi na nini na vitu kama hivyo. Nyinyi mnatoa msaada wa kisheria, inakuwaje inavyotokea vitu kama hivi na watekelezaji ni washika dola?
Ni changamoto, ni changamoto kwa sababu nchini kwetu hapa mwenye mamlaka ya kesi za jinai ni polisi na mwenye mamlaka ya kutoa haki ni mahakama. Kwa hiyo issues kama hizo, uvunjifu unavyotokea kama huu ambao unahusisha mamlaka moja kwa moja, ni changamoto kudili nao, lakini mwisho wa siku unarudi kwenye hayo mamlaka kuweza kutafuta haki ambayo imepotea.
Sasa unarudije?
Kwa sababu
Si ndo kesi ya nyani unampa tumbili?
ndio mfumo wetu, tunaweza kusema kuna shida kwenye mfumo, kuna mianya kwenye mfumo, lakini mwisho wa siku utarudi hapo hapo ili upate haki ambayo imepotezwa. Ni changamoto ya kimfumo.
Sasa mnaitatua vipi?
Mimi nataka ni kutoa kidogo huku. Makazini kuna changamoto kadhaa kadhaa ambazo zinatokeaje. Hali ya haki za binadamu katika maeneo ya kazi, hasa makampuni yetu haya hapa nchini, hali ipoje?
Haki za binadamu makazini zinavunjwa sana. Juzi LHRC imetoa report ya haki za binadamu na biashara, imeonyesha namna ambavyo wafanyakazi wanakandamizwa makazini, na mara nyingi uvunjifu wa haki unapotokea kazini inakuia vigumu wewe kuripoti, kwa sababu unakuta saa nyingine hiyo kazi bado unaihitaji. Na ukitoka kwenda kumripoti bosi wako unakuwa sidhani kama utabakiza uhusiano ule ule uliokuwa nao kabla hujamripoti.
Na kazi si ndo sina sasa.
Kazi ndo huna tena. Kwa hiyo kiufupi, hali ya haki za binadamu kazini inavunjwa sana. Waajiri wanawavunjia sana waajiriwa wao haki zao za binadamu, na saa nyingine wanavunjiwa waajiriwa hata wao hawajui, kwa sababu sio waajiriwa wote wanajua sheria za kazi na mahusiano kazini. Kwa hiyo kuna uvunjifu mwingine unatokea hata huwezi kuripotiwa, mvunjwaji mwenyewe hawezi kufanya kitu chochote. Tuna dawati la ajira pale LHRC na kwa kweli linashuhudia kesi nyingi sana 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 za uvunjifu wa haki za binadamu kazini. Kwa makazini haki zinavunjwa sana sana.
Ninaamini mtakuwa na takwimu ya hii, lakini kwa miaka hivi karibuni tumekuwa na, wanasema tumekuwa na victim mpya kwenye swala zima la haki za mtoto. Mtoto wa kiume amekuwa anapitia unyanyasaji sana wa kingono na pamoja na kulawitiwa. Sijui hii sheria ya mtoto inamlindaje mtoto wa kiume specifically? Natamani nifahamu kuna mkazo kwenye hili swala la kumlinda huyu mtoto wa kiume ili awe na kesho endelevu na nzuri.
Sheria yetu ya ukatili unaopitia watoto wa kiume wengi ni ulawiti sana, ukatili wa kingono. Na sheria yetu ambayo inaongelea hilo swala, sheria ya makosa ya uhalifu ime criminalize hilo swala kabisa, na ukimfanyia mtoto adhabu ni worse. Kwa hiyo sheria imesema kwa mtoto, highlight kwa mtoto, ya kusema kwamba mtoto wa kiume hapana, imekataza hicho kitendo overall.
Haina vipengele.
Kwa hiyo ukisema ulinzi wa mtoto wa kiume ni questionable, lakini ulinzi wa mtoto tunaweza kusema sheria inajitahidi kwa kiasi fulani, japokuwa matokeo yanazidi kuongezeka.
Kama mwakilishi wa shirika kubwa kama hilo, mnafanya jitihada gani za at least kipatikane kipengele cha kuweza kumlinda huyu mtoto specifically wa kiume? Kwa sababu yote tunaweka kwenye mkeka mmoja unaitwa kubakwa. Unasikia mpaka inaripotiwa kwamba mtoto wa kiume kabakwa, wakati ni mtoto wa kiume analawitiwa. Tuna namba kubwa sasa hivi ya matukio ya watoto wa kiume kulawitiwa majumbani, mashuleni, lakini hatujai kuona hiyo adhabu, hatujai kuona mtu anawajibishwa vilivyo mpaka wengine labda wakashtuka huko aliko. Naona kama vile ipo tu yani.
Kwa maana rahisi unachokiongea Ruki ni kwamba habari ya mtoto wa kiume kulawitiwa huwa haina nguvu au ukubwa kama ambavyo ikiwa kwa mtoto wa kike.
Kama mtoto wa kike kubakwa.
Boy child.
Tumezoea kwamba waathirika wakubwa wa ukatili wa kingono ni watoto wa kike, na ndio hivyo ilivyokuwa kwa miaka mingi. Tunaweza kusema matukio yameongezeka na pia wameongeza watu kureport haya matukio unlike miaka iliyopita. Na I think ni namna jamii yetu ilivyosetiwa kwamba umuhimu wa sio muhimu, muhimu is bad. Mtoto wa kike na wa kiume wana victim ni mmoja zaidi, na hiyo imetokana na hali halisi, vitu vinavyoendelea, kwamba kila kitokea tatizo, ikitokea ukatili, mtoto wa kike ndo anakuwa primary victim.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umeona kuna juhudi za uchechemuzi kuongelea haki za watoto wa kiume, kwa sababu taarifa zilizopo ni kama unavyosema, hali ya usalama wa mtoto wa kiume sio nzuri kama ilivyokuwa hapo awali. Tulikuwa tunaamini kwamba mtoto wa kiume can fend for themselves, kwamba hahitaji ulinzi mkubwa kama mtoto wa kike. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumeshuhudia kwamba mtoto wa kiume anahitaji ulinzi as much as mtoto wa kike, kwa sababu matukio yameongezeka na wamekuwa victim tofauti na ilivyokuwa imezoeleka hapo awali. Kwa hiyo juhudi zinaendelea za uchechemuzi kuhakikisha kwamba haya masuala watoto wote wanatreatiwa equally na huu ukatili unachukuliwa kwa uzito sawa sawa.
Rose, nyinyi huwa mnatoa kama mapendekezo kwamba kwa hili tunadhani labda kitu fulani kifanyike, na ndio maana mapendekezo sio ya kwenu nyinyi tu, hata wanaharakati wengine na mashirika mengine ambayo wanafanya kazi kama za kwenu. Tumeona matokeo ya kuwepo kwa siku ya wanawake, tumeona matokeo ya kuwepo kwa siku ya mtoto wa kike, tumeona kuwepo kwa siku ya mtoto wa Afrika. Hamwezi labda kupeleka pendekezo labda kuwe na siku ya kupinga ulawiti kwa mtoto wa kiume ama mwezi mzima wa awareness?
Yes.
Maana naona mkazo sio mkubwa kama anavyosema Ruki.
Sio mkubwa, hakuna nguvu yoyote inayowekwa kiukweli.
Na hapo hapo si tu ulawiti. Tunapozungumzia mtoto wa kiume siku hizi, Labda tuipanue ili mtoto wa kiume apate na yeye attention hiyo. Kwa miaka mingi, si kwa ubaya, ilikuwa inafanyika vizuri kwa sababu ni mtoto wa kike alikuwa kama ameachwa hivi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ilibidi zitumike jitihada mbalimbali ili kumempower naye aonekane kwamba kuna nafasi fulani kwenye jamii yupo ili aweze kupata. Lakini wakati jamii inampa support mtoto wa kike akue, ikamsahau mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo si tu hiyo, hadi kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya kazi za nyumbani, fursa.
Fursa.
Kuna kazi nyingi unaziomba kabisa, wanakwambia ile kazi wameandika pale requirement.
Female candidate
Ukiwa mtoto wa kike una nafasi kubwa
Unapewa priority.
Yes.
zaidi ya kupata hii kazi. Kwa hiyo tukiangalia kwa mapana hayo, kwa sababu zote hizi ni haki za binadamu, haki ya kupata kazi ni haki ya binadamu, haki ya usawa.
haki ya usawa.
Hili kwa ukubwa wake naomba mlizungumzie hivyo.
Au pengine mkali basi ndo mkaanze kuli.
Nitalifikisha.
Au ulizungumzie hivyo kwamba
Jamani, tumsikilize Rose ajibu kwanza.
Okay. Jamii yetu wanaume walianza kwanza kupata nguvu, walianza kukaa mezani na kufanya maamuzi kwenye meza ambazo wanawake walikuwa hawaruhusiwi kufika.
Ndio.
Kwa hiyo efforts zilianza kwanza kumfikisha mwanamke kwenye hii meza, kwa sababu hakuwepo kabisa, hakuwepo kwenye hilo building zima. Kwa hiyo ilikuwa ni juhudi ya kumtoa mwanamke huku kizani kumleta huku. Lakini hali yenyewe inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya victims wa kila kitu hapo awali kabla ya mambo hayajabadilika walikuwa wanawake. Kwa hiyo ndio sababu nguvu nyingi sana zikaelekezwa kuhakikisha mwanamke anapata nafasi, mwanamke anapata ulinzi, mwanamke anajitokeza, mwanamke anaongea. Kama ulivyosema, wakasahau mtoto wa kiume. Sasa kibao kimegeuka. Mtoto wa kiume anakuwa violated as much as mtoto wa kike.
Sana.
Mtoto wa kiume anakuwa oppressed as much as mtoto wa kike. Nadhani ni muda wote tuelekeze juhudi zetu sasa kuhakikisha kwamba mtoto wa kiume anapata ulinzi sawa sawa na mtoto wa kike. Lakini hapo awali hiyo haikuwa case kwa sababu mtoto wa kiume alikuwa tayari kashalindwa. Mifumo iliyokuwepo ilikuwa tayari inamlinda mtoto wa kiume. Mifumo iliyokuwepo ilikuwa ni disadvantage kwa mtoto wa kike. Ndio maana hii imeenda mpaka wanaume sasa wanahisi tumeachwa. Lakini in reality ni hali ndio ilisababisha nguvu nyingi zielekezwe kwa mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Kwa sasa hivi ambavyo mtoto wa kike, mtoto wa kiume amejikuta kwenye dimbwi sawa sawa la ukatili, dimbwi sawa sawa la unyanyasaji na unyanyapaa na mtoto wa kiume. Ni muda ambao hata wanaharakati wanapigania. Wanaume siku hizi wanajitokeza kusema wamepigwa, wanajitokeza kuongelea masaibu yao, kitu ambacho hakikuwa hapo zamani kinafanyika.
Mnapeleka mapendekezo, lakini labda tuwe na siku hiyo mahususi au mwezi mahususi kwa
Siku ya mtoto wa kiume.
Na tunaweza tukaianzisha sisi
ajili ya mtoto wa kiume.
Pia media nyie nilikuwa nasema nyie pia kama vyombo vya habari mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha mambo kama haya yanatokea.
kwa sababu hizi siku zinaanzishwa sehemu.
Nyinyi ndo machampioni wetu.
Nyinyi unajua Rose, nyinyi mna observe, mnaangalia vitu
Tumelichukua.
Mnafanya research, tafiti.
vinavyotokea na recommendation zenu zinasikilizwa kwa haraka kwa sababu mnakuwepo.
Of course.
Unajua LHRC ukienda pale ukasema hiki kitu kinahitajika attention ya haraka, lazima hata serikali, wadau wengine watakuja, watasikiliza kile ambacho mnakisema, kwa sababu sisi tuna ripoti, tunatoa elimu sawa, tunatoa taarifa na vitu kama hivyo, lakini nyinyi ndo mmekwenda. Hata nyinyi mkishafanya tafiti mnakuja kwenye vyombo vya habari kusema tumegundua hiki hiki na hiki, na mnatoa mapendekezo yenu kupitia vyombo vya habari.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna mchango mkubwa, tunakubaliana na wewe, lakini nyinyi mna nafasi kubwa, ama tuseme mna sauti ya ambayo ina nguvu zaidi kusikilizwa, kwa sababu nyinyi mnakwenda kule kabisa kuona hali ilivyo, na umekiri kabisa kwamba matukio haya kweli yanaongezeka. Kwa hiyo mimi ningependa kuona kwamba nyinyi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mnapeleka hili pendekezo kwamba kuwe na awareness ya huyu mtoto wa kiume, kiukweli anaachwa nyuma sana sana.
Sana.
Ule mfumo ambao ulikuwa unamfavor mtoto wa kiume, siku hizi umemwacha unamfavor mtoto wa kike.
Umemwacha yeye.
Ifike pahala wanasema sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Basi hata kwenye utendaji ifike pahala ukate huku na huku, kwa sababu kama mtoto wa kike alikuwa chini sheria na watu waliweza kumpandisha, basi nguvu ile ile itumike kumpandisha mtoto wa kike, kwa sababu tuko tunasema haki sawa, usawa. Huu usawa sasa, kwa kuwa tulikuwa tunaweza kumpandisha mmoja wakati huyu akiwa juu, basi tupandishe wakae sawa. Inawezekana. Na kukaa sawa ni kuanzia kwenye chini, kuhakikisha kwamba analindwa, hasumbuliwi, hapiti ukatili, ili anakuwa yuko sawa. Au tunasemaje jamani? Tunaanzisha hapa.
Mimi ninachofurahi ni kwamba Hii mada inakuwa championed na watoto wa kike.
Yeah. Na wanawake.
Yes.
Tunaona Temi,
I like it.
Temi,
tunaona Temi.
No. Mimi sisemi kwa ubaya, ni kitu
Yeah.
Amefurahi.
kizuri kwa sababu hata jamii inavyopokea hili jambo inaona sasa okay, kumbe nao kwa sababu hata tukiangalia hapa watoto wa kiume tuko wawili, watatu ni wanawake.
Yeah.
Hii pia ina send message, sio kwa ubaya. Miaka 10 iliyopita, 30 iliyopita hiki kitu pengine
kilikuwa
Ni
usingekiona, si ndio?
hakipo.
Ni hizo hizo juhudi za kumwezesha mtoto wa kike ndio maana hiki kitu tunakiona.
kweli.
Kwa hivyo kuna namna ifike wakati tupande tukae kwenye
Tukae sawa na
Na
meza sehemu fulani.
inawezekana
ukiangalia kwenye jamii kweli kuna hatari sasa hivi. Mtu anakwambia ukishakutana na mtoto wa kike amesoma umgusi. Unaona, kwa hiyo ni bora hii awareness iwe kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
ifike.
Kweli ulivyosema Rose, wanasema sasa hivi wanaume tofauti na zamani.
Yeah.
Lakini mimi nitakwambia kwa sababu nafanya hizi harakati za haki za binadamu. Nilifanya kampeni moja inaitwa Mwanaume Funguka Mwanaume. Nilipata DM na message nyingi sana kwa sababu mimi nafanya podcast, nilifanya kampeni ya Funguka Mwanaume, wanaume wanaofanyiwa ukatili wa mtandaoni waseme. Wengi walikuwa wanakuja wananiambia, Imani, nakwambia kisa changu ila usinitaje jina na aibu na vitu kama hivyo. Anakupa kisa anakwambia ama hiyo sauti haribu haribu hivi isisikike vizuri. Kwa hiyo nilifanya zile episodes lakini zilikuwa ni msaada. Nadhani ni mmoja ama wawili ndo walikubali kutambulika.
Hai, mada ni nzuri na naona muda unatupa mkono hapa, lakini tutumie nafasi hii na tutumie uwepo wa Madam Rose hapa. Hebu fikisha kilio cha wanakasri. Jamani, nilivyokwenda kasri walikuwa na mapendekezo haya wale vijana watatu. Kwa mnaonaje?
Na actually si kasri, ni jamii kwa ujumla.
Ndio.
Si ndio sisi wawakilishi kwa
Si tuko hapa kwa niaba yao.
Lakini
niaba yao.
Sisi ni wawakilishi.
Si tunaomba tufikishie.
sawa tu, nimepokea, nitayafikisha.
Asante sana Rose.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.